Chale, karibu sana, tunafurahi kuwa na wewe leo Jumatatu.
Asante sana.
Ndiyo, na twende moja kwa moja. Hivi inakuwaje? Maana huwa tunasikia tu kwamba jamani amezibuliwa mirija ya uzazi. Kwa tunaomba tupate hii elimu tujue nini kinasababisha na kama kuna namna mwanamke anaweza akajikinga mpaka kutokufikia huko, pia utusaidie. Karibu sana.
Sawa sawa. Nashukuru sana dada Rita na Asha.
Ndiyo dokta.
Naam, tunapozungumzia mwanamke ili aweze kupata ujauzito mpaka azibuliwe mirija ya uzazi, ni kwamba labda imethibitika kwamba huyu mwanamke mirija yake imeziba. Kwa sababu unajua kutokushika ujauzito tunasema ni ugumba.
Ndiyo.
Huyu mwanamke amekaa zaidi ya mwaka mmoja au tuseme mwaka mmoja na kuendelea, lakini hajapata ujauzito.
Ujauzito.
Na mara nyingi tunatoa mwaka mmoja kama huyu mwanamke umri wake chini ya miaka 35. Lakini mwanamke ambaye ana umri zaidi ya miaka 35 huwa tunampa miezi 6 kujitazamia. Kwa mwanamke zaidi ya miaka 35 tunampa miezi 6 anajitazamia, ameshindwa kupata ujauzito ndo anaanza kufanyiwa uchunguzi.
Ndiyo.
Lakini chini ya miaka 35 tunampa mwaka mzima. Na kwa nini tunatoa muda mfupi? Kwa sababu huyu mwanamke mwisho wa siku anaingia menopause, yani anafikia ule ukomo wa kuzaa. Na pia ikumbuke, ieleweke kwamba mwanamke kuanzia umri wa miaka 35 na kuendelea, hata uwezo wa kushika mimba huo unapungua.
Ndiyo.
Kwa sababu umri kadri unavyoenda na uwezo wa kushika mimba unapungua, manake mayai yanapungua. Mayai yanapungua kwa sababu mwanamke anakuwa nayo mayai tangu akiwa tumboni kwa mama. Kwa kadri anapozaliwa mayai yanapungua, yani anapozaliwa mayai yanapungua, na kadri anavyokuwa yanaendelea kupungua mpaka anapovunja ungo ndo mayai yanaanza kupevuka. Sasa kadri umri unavyoenda anazidi kunini?
Kupunguza uwezo wa kushika mimba.
Anapunguza uwezo wa kushika mimba. Sasa tunaposema mpaka azibuliwe mirija, ina maana huyu mwanamke kashafanywa uchunguzi wa vipimo vyote. Sawa, kuna vipimo ambavyo ni vya msingi ambavyo mwanamke anafanyiwa, atafanyiwa ultrasound, atapimwa vipimo vya damu, mkojo, nini, kutegemea na historia daktari anavyomuelewa na vipimo atakavyompangia. Lakini hapo hapo pia na mwanaume lazima atapimwa kuona kwamba mwanaume naye ana uwezo wa kusababisha ujauzito. Sasa mwisho wa siku unakuta vipimo vyote vimefanyika, lakini mwanamke hafanikiwi. Au labda kulikuwa na haja wakati tunafanya vipimo vingine tunasema basic infertility investigations, vile vyote vinafanyika, vile vya msingi, lakini sasa inabidi kutokana na historia ya huyu mama au huyu mwanamke lazima tufanye na kipimo cha nini? Cha mirija, lazima tuangalie mirija. Sasa unapokuja kwenye hiyo issue ya mirija, wanasema kuzibuliwa kwa mirija. Si ndio hicho unachozungumzia?
Ndiyo, yeah.
Sasa tunapokuja kwenye issue ya mirija ni kwamba huyu mwanamke imeonekana sasa hataweza kushika mimba mpaka tucheki mirija yake. Au tunagundua kwamba huenda kutokana na historia na vipimo huenda kuna chanzo cha kutokupata ujauzito kwa sababu ya mirija. Kwa sababu vyanzo vya kutokupata ujauzito vipo vingi. Kwa sababu kwa upande wa mwanamke unaweza kuwa ni tatizo kwenye hormones, vichocheo ambao tunasema hormone factor, inaweza kuwa tatizo kwenye kizazi chenyewe tunaita uterine factor, lakini tukija kwenye mirija ndio tunasema tubal factor, fallopian tubal factor. Sasa hapo ndo tunazungumzia hilo sasa, fallopian tubal factor, kwamba mama ashiki ujauzito kwa sababu ya tatizo la kwenye nini? La kwenye mirija ya uzazi.
Mirija. Maana ukiongea mirija kila mtu anapata picha ya mrija kama ule unaotumia ukiwa kunywa juice.
Juisi ama soda eh.
Sawa sawa.
Ndio iko hivyo hivyo na hiyo mirija ya uzazi ama yenyewe ikoje?
Sasa mirija ya uzazi ipo miwili, kulia na kushoto wa kizazi. Upande wa kushoto na upande wa kulia kuna mirija ya uzazi, alafu mwisho wa mirija kuna vifuko vya mayai.
Okay.
Sasa ukija tukiangalia mrija wa uzazi kama ulivyo, una sehemu kuu tatu. Kwanza ile sehemu ambayo inaungana pale kwenye kizazi,
Ndiyo.
alafu kutoka sehemu inaungana kwenye kizazi inakuja sehemu ya katikati ya mrija. Hii kwa kawaida huwa inakuwa pana, tunaita ampulla. Alafu mwisho kabisa kuna sehemu ya mwisho tunaita fimbria au viko kama vidole. Vile kazi yake kubwa ni kuchukua yai ambalo limepevuka kutoka kwenye ovary na kuingiza pale kwenye nini? Kwenye mrija. Kwa kazi ya mrija wa mayai ni kusafirisha yai ambalo tayari limeshapevuka. Kwa hiyo yai linasafiri moja kwa moja mpaka kufika kwenye kizazi, kwenye uterus.
Ndiyo.
Sasa mbegu za mwanaume zinaenda kuungana na yai kule kwenye mrija. Kwa hiyo urutubishaji au fertilization huwa inafanyika kwenye mrija. Kwa mbegu ya baba inaenda kuungana na yai la mama ambalo limeshapevuka kule kwenye nini? Kwenye mrija. Wakati likiendelea kusafiri mpaka kufika kwenye nini? Kwenye kizazi, kwenye mfuko wa uzazi.
Kwenye mfuko.
Sasa mrija unapopata matatizo, kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikasababisha mrija kuziba au mrija kupata matatizo. Kwa hiyo tunaposema mrija unaziba, maana yake mrija sasa umeharibika. Mrija unaziba, uzibaji wa mirija uko aina mbili.
Kuna mrija ambao unaweza ukaziba, mrija unaweza ukaziba moja kwa moja usiweze kupitisha yai wala mbegu. Sawa? Kwa sababu mbegu zinatokea ukeni, zinaingia kwenye, zinaogelea kwenye kizazi, baadaye zinaenda kule kwenye mrija. Kwa mrija ukiziba, mbegu haziwezi kufika kuvuka pale kwenda kukutana na yai.
Ndiyo.
Na pia mrija ukiziba, yai haliwezi kushuka kwenda kwenye nini? Kwenye kizazi. Kwa hiyo tunasema ni mrija umeziba moja kwa moja. Sawa, tunasema complete fallopian tube blockage. Unakuwa umeziba moja kwa moja. Lakini pia mrija unaweza kuziba nusu. Tunasema partial occlusion, kwamba mrija unaziba nusu. Kwa hiyo mrija ukiziba kidogo ni kwamba unaruhusu mbegu ziweze kupenya kwenda kukutana na yai. Lakini mwisho wa siku lile yai likisharutubishwa linashindwa kusafiri kufika kwenye nini? Kufika kwenye mrija.
Ndiyo.
Kwa hiyo likishindwa kusafiri na kufika kwenye mrija, basi ile mimba itakuwa sehemu ile, itaendelea kukua. Inaendelea kukua kwenye mrija. Lakini huwa haiendelei zaidi.
Du.
Mwisho wa siku mimba inakulia kwenye mrija, mrija unashindwa kutanuka kwa sababu kizazi kitatanuka mimba inapokuwa. Lakini mrija unashindwa kutanuka. Kwa hiyo mwisho wa siku ule mrija unapasuka. Ndio utasikia mama amepata ectopic pregnancy, mimba nje ya mfuko wa uzazi, mimba imetungia kwenye mrija, ndio hiyo. Kwa sababu ule mrija ulikuwa umeziba nusu, karuhusu mbegu ipenye, ikaenda karutubisha yai, ile yai lakini baada ya kurutubishwa likashindwa kusafiri kufika kwenye nini? Kwenye kizazi, mfuko wa uzazi.
Kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo hapo ndo tunasema ile lugha ambayo tunaisikia sana kwamba mimba imeharibika au ujauzito umetoka.
Ujauzito kutoka, hiyo tunasema ni uterine factor, ni tatizo ambalo lipo ndani ya kizazi. Lakini hiyo tunasema ectopic pregnancy. Nafikiri umesikia watu wanasema mimba imetungia nje ya kizazi kwenye mrija.
Nje.
Mrija unapasuka, huyu mama analazwa na wengine wanaishiwa damu. Na ukichelewa mama anaweza akapoteza maisha. Na hata kama ni upasuaji wake unakuwa ni emergency.
See.
Kwa mama anapasuliwa na mrija anapoteza ule.
Na ujauzito mpaka ukifika miezi mingapi kwamba mrija unaweza ukapasuka?
Sio miezi. Inaweza kuwa hata miezi miwili haivuki.
Oh.
Wengi sana wanaishi hapa hapa katikati, miezi miwili, miwili na nusu, lakini kabla hapo mama ataanza kupata maumivu. Kama ukiwahi mapema, zipo dawa inaweza kusababisha ikatibu, ikayeyusha ile mimba ambayo imetungia kwenye mrija na mama akaendelea vizuri. Zipo dawa, lakini kama akichelewa basi ule mrija unapasuka. Kama tukiwahi mapema kabla hujapasuka, pia anaweza akafanyia upasuaji. Mama asifike pale kwenye mrija ambao ile mimba sasa iko kwenye mrija, akafanyia upasuaji mama pasipo kupoteza damu nyingi wala kupata maumivu makali sana.
Mimba ikatolewa sasa.
Tukishamwasesi tunaona mama ana maumivu lakini ule mrija bado hujapasuka.
Kwa hiyo mnaitoa pale mnapeleka kwenye mfuko wa uzazi huo ujauzito.
Tunasema ectopic pregnancy unruptured. Hapana, hapana, ile ukishatoa umetoa, haiwezi kuingia tena kwenye mfuko wa uzazi.
Du, kwa hiyo mimba inaharibika tena.
Mimba inakuwa imeharibika, mimba inakuwa imetoka.
Kwa hiyo daktari, huo mrija kuziba, unaziba kunakuwa kuna uvimbe ama nini kinasababisha panaziba?
Okay.
Aha, sasa kuziba kwa mirija kuna sababu kubwa tatu ambazo zinaweza zikasababisha mrija kuziba.
Naam.
Kuna sababu ambazo huwa zinatokea, lakini kuna sababu kubwa. Kwa mfano sababu ambazo zinaweza zikatokea.
Samahani dokta, kwa sababu tu ya kwamba tunaandika hili swali la Asha utalirudia, lakini ulisema kuna aina tofauti tofauti za mirija kuziba.
Naam. Naam.
Ulitaja mbili, moja kwa moja na unaziba nusu.
Yes, ni hizo mbili.
Aina nyingine ni ipi ulikuwa hujamalizia?
Ni hizo mbili.
Ni hizo mbili.
Mrija unaweza kaziba moja kwa moja, complete tube occlusion, au mrija ukaziba nusu, tunasema partial tube occlusion.
Au kazi. Okay, good. Aha. Okay, sawa, tuendelee na swali la Asha.
Ya, sasa katika swali lako ni kwamba sababu zinazosababisha mrija kuziba ziko, kuna sababu kadhaa ambazo kubwa sana ni tatu.
Ndiyo.
Ambazo tunasema kwanza kabisa inaweza kuwa ni maambukizi. Maambukizi ya kizazi, maambukizi yanaweza kuwa sugu, maambukizi ya muda mrefu kwenye kizazi. Sasa tunapozungumzia maambukizi ya kwenye kizazi, maana tunazungumzia kitu kinaitwa PID, pelvic inflammatory disease.
Naisikia sana hiyo.
Ni ugonjwa ambao tunasema ni common, wanawake wengi utasikia na PID na PID, au wamegundulika na PID, ni pelvic inflammatory disease.
Sana eh. Yaani huo unakuwaje? Tumsaidie msikilizaji na sisi wenyewe tupate elimu hapa hapa.
Sasa PID ni ugonjwa ambao tunasema ni maambukizi ndani ya kizazi. Unaweza kusababishwa na magonjwa ya zinaa ambayo ni kisonono au tunaita chlamydia, wanaweza kusababisha hiyo PID. Lakini pia maambukizi sio tu yanaweza kusababishwa na magonjwa ya zinaa. Sio kila mwanamke mwenye PID inasababishwa na magonjwa ya zinaa.
Ndio.
Wakati mwingine inaweza kuwa labda ni maambukizi yanaweza kafika pale kutokana na kipindi mama labda ikiwa kwenye hedhi haiko, sio msafi kivile. Kiasi kwamba bakteria wanaweza akatoka sehemu moja akasafiri kwenda sehemu nyingine kwa urahisi.
Du.
Kwa mwisho wa siku anakuja kuwa anapata maambukizi ya mara kwa mara. Kingine kwa huyu mwanamke ambaye labda mimba zinaharibika mara kwa mara.
Ndio.
Mimba zinaharibika, kwa ni rahisi kupata maambukizi kwenye kizazi, mwisho wa siku yanaenda kusababisha matatizo kwenye mirija.
Ndio.
Kingine ni wale ambao wana tabia ya kutoa mimba.
Mara kwa mara anaenda anatoa mimba, anasafisha kizazi, anasafisha kizazi, anaingiza bakteria kule.
Mm.
Kule bakteria wanaweza kumletea matatizo, akaenda kusababisha matatizo kwenye mirija.
Mm.
Sasa maambukizi yanaweza kuwa makali au maambukizi yanakuwa sugu ya mara kwa mara. Lakini dalili za maambukizi ni kwamba huyu mwanamke anakuwa anaumwa na tumbo chini ya kitovu au upande wa chini wa tumbo anakuwa na maumivu ya mara kwa mara.
Mm.
Kingine huyu mama anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa, anapata maumivu akiwa kwenye hedhi, na pia anakuwa anatokwa na maji maji au tunasema anakuwa anatokwa na uchafu ukeni mara kwa mara, ambao unakuwa sio wa kawaida.
Mm.
Sasa hizo ni dalili kwamba ana maambukizi kwenye kizazi.
Sawa sawa.
Sasa yale maambukizi yanapoendelea kwa muda mrefu kule kwenye mirija, inasababisha ile mirija inaharibika mpaka inaziba. Kwa mirija ikiharibika inakuwa inavimba.
Mm.
Inasababisha kitu kinaitwa hydrosalpinx. Kwa hiyo mirija inakuwa inavimba kama vile imetanuka. Tunasema dilated fallopian tubes. Kwa hiyo inakuwa imetanuka, imevimba, mwisho wa siku inakuwa inaziba. Kwa hiyo inaweza kaziba kabisa au ikaharibika. Ikiharibika maana yake inakuwa inaziba nusu, kwa hiyo inaruhusu mbegu kupita, lakini inarutubisha ili isiweze kupita.
Mm.
Kwa hiyo ni hali ambayo inatokea. Kwa hiyo ikitokea hali kama ya maambukizi sugu inamfanya mwanamke mirija ikaharibika. Kwa hiyo hapo ni kwamba mama awe makini na maambukizi ya mara kwa mara kwenye kizazi.
Sawa sawa.
Sababu nyingine tunasema ni makovu au scarring, makovu kwenye kizazi ambayo yanaweza kwenda kuathiri kwenye mirija.
Mm.
Kwa makovu yanaweza kusababishwa na endapo mama alifanyiwa upasuaji. Alifanyiwa upasuaji labda wa hiyo ectopic ikamsababishia yale makovu, alipata mimba nje ya mfuko wa uzazi akafanyiwa upasuaji, yale makovu yakasababisha mirija ikaziba.
Mm.
Alifanyiwa upasuaji wa kuondoa uvimbe ambao ulikuwa karibu na mirija, pia inaweza kusababisha mirija kuvimba, na mirija kuziba. Na pia anaweza kuwa labda alifunga kizazi. Alifanyiwa upasuaji wa kufunga kizazi. Amesema sasa mimi kuzaa sasa hivi basi nafunga kizazi. Kwa hiyo naenda kutengeneza makovu.
Mm.
Kwa hiyo makovu pia yanasababisha mirija kuziba. Yale makovu ambayo tumeona sababu zake ni upasuaji. Kwa hiyo inaweza kusababisha mirija kuziba.
Ndiyo.
Na kingine tunasema ni kushikamana au adhesions, kushikamana kwa viungo vya uzazi. Hii mara nyingi inasababishwa na maambukizi ya mara kwa mara. Huyu mama anakuwa na maambukizi chini ya nani ya kizazi, yani maumivu chini ya tumbo, anatibu yanarudi, anatibu yanarudi. Hivyo hivyo. Kwa mfano utakuta sasa hivi wanawake wengi anatumia dawa za labda za antibiotic. Anaambiwa UTI anatumia dawa, UTI anatumia dawa.
Mm.
Kumbe ana tatizo la kwenye kizazi, sio tatizo la njia ya mkojo.
Du.
Kwa hiyo unakuwa utibu vizuri kizazi. Kwa hiyo unafanya wale wadudu, unapotumia ile dawa wanalala kwa muda.
Mm.
Unapata nafuu. Baadaye wanaamka. Wakiamka wanaendelea kushambulia kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku yale maambukizi yanaenda kuathiri katika mfuko wa uzazi pamoja na mirija na viungo jirani.
Wa kizazi. Mm.
Kwa mirija inaweza tusema, tukizungumzia adhesions ni kwamba ile mirija inaenda inashikamana na kizazi, inashikamana na kibofu cha mkojo na utumbo kule ndani. Hizo ndo adhesions. Kwa mirija inakuwa inanyongwa. Kwa uwezekano wa kunini wa kupitisha yai pia unakuwa haupo. Na mara nyingi mirija, mama anapopata adhesions, tatizo linatokea kule kwenye vile vidole vya mirija au tunaita fimbria. Kule ndo kunakokuwa kuna ziba, kuna jinyonga.
Mm.
Hiyo ndo tunasema ni adhesions. Mama anapata hali kama hiyo. Kwa hiyo hivyo ndo vyanzo vikuu vitatu ambavyo vinaweza vikasababisha mirija kuziba.
Mbona kama unavyoelezea huyu mwanamke atakuwa na hali mbaya sana. Mbona kama inatisha hivi?
Yaani hali mbaya.
Yaani hivyo sijui mirija inanyongwa, huyu anafanya hivi. Mbona kama yani hizo process zote naona kama hapo mimi tayari niko ICU.
Sasa sio kwamba inanyongwa, wakati mwingine unaweza, kwanza kabisa tatizo la kuziba mirija huwa halina dalili.
Hmm?
Wengi hawana dalili kabisa kwamba mirija, huwezi kukaa hapa kusema mirija imeziba. Dalili za mirija kuziba hakuna.
Mm.
Dalili za mirija kuziba hakuna kabisa. Ni kwamba dalili ambazo mwanamke anapata endapo kama ana maambukizi.
Mm.
Ana yale maambukizi, basi ndio mwisho wa siku tunasema PID. Kwa moja kwa moja PID inaweza kusababisha mirija kuziba. Lakini mama ambaye mirija imeziba, yeye mwenyewe hawezi kujua. Na mara nyingi unapoenda sasa kwenye vipimo baada ya kutafuta mtoto umekosa, unaenda kwenye vipimo vya mirija, ndio sasa tunagundua kwamba mirija imeziba. Lakini anakuwa hana dalili zozote.
Mm.
Sasa hapo ndo namuuliza, hapo ndo ukija kutafuta chanzo unaweza kuta labda aliwahi kufanyia upasuaji, labda alipata mimba zilitoka au alipata magonjwa ya zinaa, au labda alikuwa anapata maumivu ya mara kwa mara ya tumbo, anatumia dawa yanapoa, anatumia dawa anapoa.
Sawa sawa. Mm.
Kwa sasa hapo ndo unapata sasa picha au historia ya ile tatizo kwamba hapo tunasema sasa mirija imeziba labda kwa sababu hii, mirija imeziba kwa sababu hii.
Mm.
Lakini kwa kawaida hakuna dalili za moja kwa moja kwamba huyu mwanamke analalamika hivi basi mirija imeziba.
Mm.
Naam.
Du, sasa tutakaporejea msikilizaji, tutakuja tuangalie sasa Unajilinda vipi dhidi ya kadhia hii? Maana mimi niite kadhia, sijui nitakuwa niko sawa Asha kuita kadhia.
Nahisi uko sawa.
Tutarudi. Tuko na Dr. Godfrey Charles, yeye ni daktari bingwa wa masuala ya afya ya uzazi na daktari bingwa pia wa magonjwa yanayowasumbua wanawake ama niseme wakina mama.
Chale.
Leo tunazungumza nini, inakuwaje, nini kinasababisha mpaka mwanamke anakutana na kadhia, tatizo la kuziba kwa ile mirija ya uzazi. Ametaja sababu mbalimbali, ametaja kama tatu hivi, lakini akasema kuna nyingine sio maarufu sana, lakini pia na yenyewe ipo. Tutarudia hapo sasa kwenye hiyo nyingine, lakini Asha ameniambia kuna maswali mawili mazito kutoka kwa msikilizaji, ngoja tuyasikie, daktari ayasikie alafu atayajibu.
Sawa sawa.
Haya, huyu anasema samahani daktari, je, mtu akiwa na ujauzito lakini anakuwa anatokwa na damu kila anapofanya kazi za kuinama, je, tatizo linaweza kuwa nini? Huyu ni Joyce kutoka Mwanza. Na nyingine ni dada Rita, naomba kuuliza daktari, nikiwa kwenye period ama hedhi siku zangu, kwa nini huwa anatoka damu na inakuwa ina harufu mbaya sana kama vile kitu kimeoza? Shida ni nini? Na hata akikojoa anakojoa mkojo wa njano na ametumia dawa sana na hali bado yuko nayo.
Hijapo iko nje ya mada, sema daktari tu atamsaidia kwa upendeleo.
Nje ya mada.
Sawa.
Ila kuna swala lingine nimelisikia, kwa sababu amegusia swala la hedhi, nimeshangaa tena kauliza Mudi.
Mwanaume
Cameraman anamuuliza dokta, I was like, we Mudi unasemaje? Anasema yeye tu wanawake wanafanya hivi. Ni kweli wanawake mnafanyaga huo mchezo?
upi?
Eti mnaenda mnakuulizia dawa za kuzuia usipate hedhi kwa sababu tu una jambo lako na mpenzi wako, kwa hiyo unaizuia hedhi na dawa zipo.
Una jambo lako.
Mimi hii ndo naisikia leo kwa mara ya kwanza. Mbona dunia inaenda kasi hivi?
Kwa hiyo ndo pa kujiuliza, je, inaweza ikasababisha pia kuziba kwa mirija?
Kuziba kwa mirija ndo swali ambalo Muda amemuuliza. Hii tabia ya wakina dada wanaozuia hedhi isitoke, je, inaweza ikasababisha pia tatizo la kuziba kwa mirija?
Ya, sasa labda tuanze tajibu maswali yote matatu.
Ndio.
Tuanze swali la yule msikilizaji wetu wa kwanza ambaye ameuliza kuhusu yeye ni mjamzito lakini anatokwa na damu.
Ndio.
Sasa kutokwa na damu wakati wa ujauzito huwa tunaita antepartum hemorrhage. Sasa ni tatizo ambalo naweza nikasema ni tatizo kubwa, na huyu mama inabidi lazima afuatilie kwa daktari hospitali, kwa sababu inaweza kuwa labda mimba inatishia kutoka, hiyo moja, na pili inaweza kuwa labda lile kondo la nyuma limekaa mahali ambapo sio pake, tunaita placenta previa, inaweza kuwa labda limeshuka lipo kwa pale kwenye mdomo wa kizazi.
Hospitali.
Kwa hali kama hiyo inaweza katokea. Kwa hiyo kwa ujumla sio dalili nzuri, ni vizuri kwenda kufanya uchunguzi, akimbilie awai hospitali kwa ajili ya kufanya uchunguzi.
Kimbilia hospitali kwa ajili ya vipimo, eh? Okay.
Na huyu mwingine ambaye anatokwa na damu anasema inakuwa na harufu, inakuwa na harufu mbaya,
Kama kitu kimeoza.
Mbaya.
kama kitu kimeoza. Huyu pia ni tatizo ambalo inabidi lazima lifanyie uchunguzi. Kwanza anaweza kuwa labda kuna mimba iliharibika bila mwenyewe kujijua.
Oh.
Sasa anavyokuwa na bleed vile na harufu inatoka ni damu ambayo ni tuseme ni chafu, kuna kitu ambacho sio cha kawaida ndani ya kizazi. Kwa hiyo inabidi lazima afuatilie uchunguzi. Kwa sababu mwisho wa siku itamletea maambukizi, yatasambaa, ataenda kusababisha pia, ndio hiyo tunazungumza kuziba mirija.
Ndio.
Lakini mbaya zaidi wale bakteria wanaweza kuzunguka kwenye damu. Kwa sababu ukipata infection au maambukizi kwa muda mrefu ya namna hiyo, basi wale bakteria wanaweza kaingia kwenye damu, akaja kupata tatizo kubwa zaidi, akaanza kupata homa, kuwa mdhaifu, upungufu wa damu, tunasema anapata tatizo la sepsimia. Kwa sasa hilo linaweza kumsababisha hata akalazwa hospitali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vizuri akafuatilia haraka hospitali kwa ajili ya kupata matibabu.
Sawa. La hii swala la Mudi
Ya sasa kwenye hili swala la kuzuia hedhi,
kwanza, ni kweli wadada wanafanya hivi
wapo tumeshakutana na watu wa namna hiyo, wapo.
kabisa? Anakupigia simu dokta.
Anaweza akakupigia simu au mwingine anakuja anaomba ushauri, ana jambo lake, sasa anataka kuzuia. Sasa huwa tunawaelimisha, lakini kuna wengine, unajua sasa hivi dunia ni imekuwa kama kijiji, kila mtu anakuwa na information, watu wanapata taarifa. Kuna dawa ambazo sisi tunatumia kwa ajili ya kuwapa watu ambao wanatokwa na damu kwa muda mrefu, labda mwanamke ana bleed kwa muda mrefu, sasa tunampa dawa kwa ajili ya kukata damu isiendelee kutoka au kupunguza yale makali ya kupoteza damu. Sasa utakuta ukimpa dawa kama zile, mwingine watu wanajua, watu wanafahamu dawa. Sasa mwingine ana jambo lake kama hilo, anatumia hizo dawa kwa ajili ya kuzuia nini? Ile hedhi isitoke.
Du.
Sasa ukizuia hedhi, unajua kuzuia hedhi sio tu kwa kutumia hizi nini dawa tu za kuzuia. Kuna dawa nyingi, nisingependa kuzitaja kwa sababu
Kwa kweli mama tunawafundisha sasa.
Nakwambia.
tunakuwa
Dokta kasema.
Alisema.
tunafundishana, unaona bwana, ambazo sisi tunazitumia kwa ajili ya Kuzuia mwanamke kubleed kwa muda mrefu au kutokwa na damu nyingi pamoja na maumivu. Sasa wale wanazitumia kimakosa. Wanatumia isivyotakiwa kwa ajili ya kwenda kuzuia. Sasa unapozuia damu, unapozuia hedhi, kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakatokea kwa kuzuia hedhi isitoke.
Ndiyo.
Kwanza kabisa unaweza ukasababisha matatizo kwenye ile tabaka la ndani la kizazi, tunaita endometrium. Ile unaweza ukaletea matatizo, ukasababisha matatizo ikaharibika, mwisho wa siku ukapata matatizo tena kwenye hedhi. Ukawa unapata hedhi bila mpangilio, au ukafunga kabisa kupata hedhi, ukapoteza wakati wewe hujafikia umri wa kukoma hedhi, lakini ukasababisha hedhi yako inakoma. Tunasema unapata secondary amenorrhea. Kwa sababu muda wako bado, lakini umelazimisha kufunga ile hedhi na una mimba.
Umelazimisha.
Kwa hiyo pia ni nini? Ni tatizo ambalo linaweza likatokea. Lakini pia matumizi ya hizi dawa pia sio mazuri, kwa sababu inaweza kwenda kuharibu nini? Pamoja na kuharibu ile tabaka la ndani la kizazi, lakini inaweza kwenda kuharibu mirija. Kwa hiyo unaweza kukuta mirija yako tena inakuja na inaharibika.
Kwa hiyo ina connection moja kwa moja.
Ina connection moja kwa moja. Ya, kwa sasa hiyo pia inaleta changamoto kubwa na sio vizuri. Sio vizuri, ni muda uko mwingi kwa mwanamke kuweza kufanya mambo yake au kuweza kushiriki tendo, lakini muda wa siku za hedhi ni mfupi.
Sawa sawa.
Hauzidi siku 7. 3 mpaka 7 unaweza ukapumzika hizo baadaye ukaendelea, lakini kusema kuahirisha hiyo ni mbaya sana.
Jamani. Kwa haraka gani ulionayo mtoto wa kike ujitafutia balaa.
Kwa sababu muda ni mfupi. Ya.
Sawa, sasa twende kwenye sababu ya 4 ambayo sasa inasababisha mirija kuziba. Ulisema kuna moja ambayo sio sana lakini pia na yenyewe ni sababu.
Ni sahihi tulisema zile tatu ni kubwa, lakini kuna nyingine ambayo ipo na naweza nikasema ipo, hii iko kimaumbile, lakini pia kuna nyingine ambayo ipo lakini kutokana na madawa ambayo yanatumika. Sasa tukisema hii ya kimaumbile ni kwamba kuna hali ambayo sio ya kawaida, lile tabaka la ndani la kizazi endometrium linakuwa nje ya kizazi ambayo tunaita endometriosis. Hii pia inasababisha mwanamke mirija yake kuharibika au mirija kuziba, endometriosis, ambayo ile pia inaenda kusababisha kuwepo kwa kushikamana, inasababisha adhesions pia. Endometriosis inaweza ikitoka ikiwa nje ya kizazi, basi inaweza kusababisha ile mirija na yenyewe kanini ikajifunga. Kwa endometriosis sio tatizo ni tatizo kubwa, lakini ilionekana kama sio pana sana, sio kama wanawake wengi au wasichana wengi wana hilo tatizo, lakini pia ni mojawapo ya changamoto. Ya, na endometriosis matibabu yake kidogo wanakuwa ni magumu, lakini ni hali ambayo inaambatana na maumivu makali mwanamke akiwa kwenye siku zake, na damu inatoka kidogo kidogo.
Sawa sawa.
Msichana anakuwa na maumivu makali, lakini damu inatoka kidogo kidogo.
Maana naogopa, ina maana wasichana wote wenye wanaopata hedhi kwa maumivu makali huenda wana tatizo hili.
Sasa hatuwezi kusema huenda, ndio maana kama mwanamke ana maumivu makali wakati wa hedhi ambayo sio ya kawaida. Kuna yale maumivu tunasema zile abdominal cramping za kawaida, lakini sasa ikiwa imezidi sana ni vizuri akaenda kufanya uchunguzi.
Yeah. Maana wengine mpaka wanazimia, dokta.
Ni vizuri akaenda kufanya vipimo.
Good.
Kwa sababu maumivu makali wakati wa hedhi inaweza kusababisha hata na fibroid. Zinaweza zikachangia mwanamke akapata maumivu makali, maambukizi kwenye kizazi, chronic PID pia inaweza kusababisha maumivu makali wakati wa hedhi.
Oh. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya, sasa kingine ni muhimu pia tukakifahamu kwa sababu ni kitu ambacho huwa kilishazungumzwa sana kwenye vyombo vya habari na hata sisi wataalamu tumezungumza sana. Kuna matumizi ya dawa hizi tunaita emergency contraceptive. Dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kuzuia mimba kwa dharura. Dawa ambayo ni maarufu sana sasa hivi.
Wanaijua kula sejua hiyo P2.
Unaona bwana. Sasa P2 ilishafanywa hasa wanafunzi.
Hasa wanafunzi sekondari na vyuoni.
Sasa ile inaenda kuharibu mirija. Kuna utafiti ulifanyika Ghana mwaka 2004. Sisi dawa imekuwa maarufu hivi karibuni, lakini wenzetu huko walishatumia na athari zao wanazifahamu na walishafanyia utafiti. Ile P2 inaonyesha kabisa, yani katika utafiti imeonyesha kwamba inaharibu mirija ya uzazi.
Ya uzazi.
Na ule utafiti uliofanyika ilionekana asilimia fulani, sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa asilimia kubwa wanawake ambao waligundulika na mimba nje ya mfuko wa uzazi, ectopic. Walipochukua ile historia ilionekana asilimia kubwa walitumia nani? P2. Wakati fulani kama emergency contraceptive kwa ajili ya kuzuia mimba.
Ndio.
Sasa walionekana kwamba na hapo ilionekana kwamba P2 inachangia kuharibu mirija ya uzazi. Kwa wale wanaotumia P2 sasa hivi wako hatarini kuja kupata ectopic pregnancy kwa baadaye.
Tatizo ile.
Na ukishapata mimba nje ya mfuko wa uzazi, hiyo ectopic, mrija ukipasuka hakuna spare. Ni kwamba ukipasuka ule mrija umeupoteza. Na pia kuna utafiti pia umeonyesha kwamba mrija mmoja ukipata ectopic, mrija mmoja ukiharibika, chance ya kuharibika kwa mrija wa pili pia ni kubwa.
Chance ya kuharibika kwa mrija wa pili inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo unaweza kukuta huyu amepoteza mrija na mimba inayofuata anapata tena ectopic.
No.
Du.
Mimi binafsi nishai kufanya upasuaji wa msichana na miaka 22, alikuja na ectopic ya pili. Na hao nimefanya kama mbili hivi.
Oh.
Anakuja na ectopic ya pili ruptured, yani zimepasuka.
Se.
Ana kovu tayari ectopic. Sasa anakuja tena mrija mwingine umenini? Umepasuka tena ni ectopic.
Miaka 22 dokta.
22, na mwingine alikuwa na miaka 26.
No.
Cha.
Ectopic ya kwanza alishapona, anakuja akakaa anatafuta mtoto, anatafuta tena mtoto, kaolewa huyo. Anatafuta tena mtoto, ectopic.
Oh.
Kwa anapoteza tena mrija wa pili.
Hey.
Tena ile anakuja mirija imepasuka, mrija umepasuka na bleed. Kwa unakuta unamali huku yani unachofanya wewe ni kufungua na kurekebisha.
Du.
Kwa hiyo msichana tayari tunasema ni tasa.
Ilisababishwa na nini kwa hizo experience mbili kwenye zile sababu ulizozitaja? Labda ndo ulaji wa umezaji wa hizo P2 kwenye zile sababu labda ni kisonono kama ulivyotangulia kusema, maambukizi kwenye mfuko wa kizazi.
Sasa
Kwa hawa wawili sababu ilikuwa ni nini?
hatukuingia ndani zaidi kwa ajili ya kutafuta sababu, lakini ukiangalia umri wenyewe unakuta kwamba ni wasichana, kwa sababu zinaweza zikaenda kule kule.
Okay. Kwenye kutoa mimba labda.
Unaweza kuwa alitoa mimba, unaweza kuta labda alitumia P2 hizo, unaweza kuta labda alipata magonjwa ya zinaa, huko lazima atakaa.
Sawa sawa.
Lakini sasa hii sababu ya pili ndio ile tunaweza kwenye nini? Makovu.
Oh.
Ile ambayo nilikuwa nimezungumzia scarring, kwamba makovu pia yanaweza kusababisha mirija kunini? Kuziba moja kwa moja au kuziba nusu. Sasa huyu historia tayari alishafanywa operation ectopic.
Ndio.
Kwa yale makovu makovu yamekuja kusababisha huu mrija mwingine tena kuharibika.
Sawa, kwa sababu ya muda wako dokta, una dakika 3.
Naam.
Sasa najilindaje? Naweza kudhibiti mirija yangu ya uzazi isishambuliwe kwa namna yote nikabaki salama?
Ya mimi nadhani kuzuia mwanamke mirija yako ikawa salama, mimi naona ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Yaani ni kuzingatia tu kanuni zile za nini za kuishi katika afya, yani katika afya nzuri, kwa sababu afya nzuri ya uzazi au afya bora ya uzazi, kujilinda na maambukizi katika viungo vya uzazi, na kuepuka visababishi au vyanzo ambavyo vinaweza vikasababisha kuziba kwa mirija kama tulivyokuwa tumezungumza au kama tulivyokuwa tumeainisha.
Ndio.
Ukiepuka hayo basi utakuwa salama. Na pia kuepuka kutumia dawa bila ushauri wa daktari.
Sawa sawa.
Unaumwa kidogo na tumbo, basi unaenda pharmacy unanunua dawa. Pharmacy
Dawa si anata hizi pain killer.
of course utatumia pain killer kwa muda. Hizi dawa za kutuliza maumivu watu tunashauri zitumike kwa muda mfupi, lakini kikubwa nenda hospitali. Na ukifika hospitali daktari akufanyia vipimo, akupe dawa inayohusika na tatizo lako.
Kuna dawa moja maarufu ya tumbo, Flagyl.
Sasa ile inatumika, huwa mara nyingi tunapenda kuiandika kwa sababu ina kazi kubwa sana kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke au katika viungo vya uzazi vya mwanamke. Huwa tunapenda sana kuiandika kwa sababu ni msaada mkubwa katika kuzuia maambukizi. Lakini ile sidhani kama kuna mtu anaweza akaenda kanunua mwenyewe, lakini mara nyingi watu tunaiandika.
Hii dokta, mimi juzi tu kuna mtu kaumwa tumbo, shoga yangu nakwambia tumbo lilikuwa linanikata hatari. Nimemeza Flagyl.
Nimepona, anasema.
Yani hivyo simple.
Niko sawa.
Nimetumia Flagyl.
Lakini vizuri kama umeandikiwa maliza dozi.
Hajaandikiwa naye hajaenda hata kupima dokta.
Aha.
Kajiandikia mwenyewe manake daktari.
Sasa hii ya kutumia dawa kidogo kidogo unaweza kusababisha baadaye wale bakteria wanakuwa sugu, wanazoea dawa. Ndio issue ya UTI tunazungumza, mtu kidogo UTI anakunywa dawa, kidogo UTI anakunywa dawa. Kumbe wakati mwingine, kwa sababu ukisema UTI ni maambukizi kwenye njia ya mkojo, kumbe wewe huna maambukizi kwenye njia ya mkojo, una maambukizi kwenye kizazi. Sasa unapotumia zile dawa, wale bakteria wakilala, wewe unaona umepata nafuu. Baadaye nguvu ya dawa ikiisha, wanaamka. Na mara nyingi dawa ambazo zinatibu kwenye kizazi dozi yake inakuwa ni ya muda mrefu, sio ya siku 3 4. Tunapotibu kizazi dozi ni ya muda mrefu. Mara nyingi tunatumia karibu wiki 2.
Du.
Lazima utumie antibiotic tukikuandikia minimum siku 7, maximum tunatumia wiki
Siku
Na
siku 14.
14, wiki 2.
kwa sababu umeitaja UTI, hivi UTI haina uhusiano wote pia na kupasuka kwa mirija au kuziba kwa mirija ya uzazi?
Sasa kama nilivyosema, ukisema UTI kirefu chake ni urinary tract infections. Kwa hiyo ile ni maambukizi kwenye njia ya mkojo.
Okay.
Kwa hiyo sasa inaweza kuwa na mahusiano kwa sababu ya kimaumbile mwanamke. Na mara nyingi chanzo cha njia ya mkojo, matatizo ya njia ya mkojo yanaweza kuwa ni matatizo ya ukeni. Kwa sababu viungo viko karibu, kwa hiyo tunasema kuna kuwa na contamination. Kwa hiyo bakteria wanaweza kutoka ukeni wakaja kwenye njia ya mkojo. Lakini nadra bakteria kutoka kwenye njia ya mkojo kwenda ukeni.
Oh, okay, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unatuambiaje maana 4 na dakika 50 kwa kumalizia ushauri wako?
Ushauri wangu ni kwamba Kama tulivyoanza kwamba tatizo la kuziba mirija huwa halina dalili. Na mara nyingi mwanamke anagundulika hospitali, anaenda kufanya kile kipimo cha mirija tunaita HSG, kile ndio kinatuthibitishia kwamba mirija imeziba.
Imeziba.
Hakuna kitu kingine chochote ambacho kinathibitisha kuziba mirija zaidi ya hicho kipimo. Kwa hamna kipimo chochote wala hamna hata ultrasound haionyeshi kuziba mirija.
Hivyo mimi nitaka nikitoka hapa nikafanye check up.
Ni HSG. Ultrasound itakuonyesha mrija kwa nje na kizazi, lakini mle ndani ya mrija kabisa ni hicho kipimo cha
Nikacheki.
Haionyeshi.
X-ray HSG. Kwa ni vizuri yani kwenda hospitali kufanya uchunguzi, na daktari akikwambia bwana tufanye kipimo cha mirija, inabidi ukubali. Wengine wanakataa, wanasema oh, kinauma nini na nini, lakini hakuna jinsi.
Kwani unapimaje dokta?
Kipimo cha mirija kinafanyika hospitali. Kuna dawa inaingizwa kupitia kwenye mdomo wa kizazi au mlango wa kizazi, inaenda inasafiri mpaka kwenye mirija na mirija na inaonekana. Kwa tunaona pale mrija umeziba au mrija hujaziba.
Yeah.
Wakati mwingine inaweza ikawa ni msaada pia, kama mrija labda ulikuwa umezibaziba kidogo, ukisukuma ile dawa inaenda kunyanyuka kufungua.
Nenda kusafisha. Okay.
Maana hiyo tu ukishasikia tu kuzibuliwa mirija, yaani kwanza unasikia unatetemeka, maana sijui nini wanafanya nini, toba ya Rabi kwenye kuzibua hiyo mirija.
Mm.
Yeah.
Dokta, tunakushukuru sana, asante sana, tumefurahi kuwa na wewe.
Asante sana. Na mimi nashukuru.
Ai.